Naitwa Jamal Sheikh, the former National Treasurer, Grand National Union Party of Kenya, and the former NEC member of Forum for Restoration for Democracy, yani Ford Kenya. Mimi kama kiongozi senior politician in Kilifi County, exactly nataka kutoa tena pongezi kwa World Bank kwa kutusaidia mradi kama huu na kupitia Ministry of Tourism chini ya uongozi wa Honorable Bwana Waziri CS Honorable Najib Balala. Leo nataka kutoa maoni mimi yangu kama kiongozi wa wanyonge. Hii project imetolewa na World Bank kupitia heshima na kupitia taadhima ya National Government ikiongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini mimi nasema katika ukiangalia namna hii maendeleo, utaona maendeleo ni mazuri sana yafanyika, bado finishing, lakini utaona kila kitu mambo ni mazuri. Kitu mimi na warning, nataka ku alert government of Kilifi County, please wapawe kikao mbele, wapawe kikao mbele hawa people resident of front of the beach. If even is somebody from Bara, if ni somebody from Christian, if somebody is from Muslim, ni somebody ni mjomba, ni Mijikenda, ni Mswahili, ni Mgiriama, ni Mdigo, ni Mpokomo, ni Mjaluo, ni Mkikuyu, wapawe kipao mbele kwa hii project. Na ikiwa haitafanyika hivyo, mimi nayalert, nayambia kabisa kamiti andalizi wa hii project, mimi sitakubali kama kiongozi wa wanyonge, nitakwenda nao kuanzia low court hadi la high court hata mpaka Supreme Court. Hivi vibanda vitakavyo kujengwa hapa wapawe husika watu wa kutoka front of the beach. It means if it's Muslims, it's a Christian, it's a mapagans, sitaki kujua mimi. Nataka kipao mbele hii nafasi hii, vibanda vitakazokutegezwa hapa, viduka vitakazokutegezwa hapa, tafadhalini naiomba katika county government ikiongozwa na His Excellency Amason Jeffah Kingi na county secretary na county committee na committee andalizi ya hii project, ambapo itakuwa inashinda hata ya Mama Ngina, itashinda hata Forodhani Zanzibar. But nataka ukweli, wale kipao mbele wapawe ni wale walioko front of the beach, wawe ni Wajaluo, wawe ni Mkikuyu, awe ni Baluhya, ni Mkamba, ni Mbajuni, ni Mswahili, ni Bohora, ni Baniani, ni Mgiriama, ni Mpokomo, ni kabila yoyote. Lakini mi siku zote nasema one country, one nation people. Nataka hii project ifanywe kisawasawa, sio itakapokumalizika ifanywe kama vingine inavyofanywa. Maanake mimi am senior politician, vitu hivi vikitoka kipaumbele ma MCA, madiwani ndio wanapewa, wanachukua, wanazikamata kamata hizi vitu. So I'm not ready. Nitafight na wao, nitafight na county government wakileta upuzi huo, wakileta ujinga huo, mimi nitafight, nitapeleka kotini, na already I have senior counsel in Nairobi kuja kufight about people of the resident of the front of the beach. Nataka kidogo mwangalie maendeleo. Salim, hebu angalia maendeleo yanavyofanywa. Yote haya ni maendeleo haya, umeona? Lakini hatutakubali, hatutakubali hata siku moja. Iwa ikisha kumalizika watu wasipawe haki yao, hususan watu wako katika front of the beach. Nimezungumza, hatutaki ukabila, ni one country, one nation and people. Ati ikimalizika wapawe vipaumbele ma MCA wa Kilifi County. Wallahi, I swear to the God, I sue the government of Kilifi County na committee andalizi pia nitaisue, na already I have lawyers from Nairobi, senior counsel watajitolea because of community. Mimi sina mshahara, mi si MCA, mi si senator, mi si governor, si MP, si whatever. Mimi mshahara wangu unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutetea haki. Mimi ni Jamal Sheikh nasema wazi.
Nasema kwamba tutakapo hiki kitu kumalizika bila ya haki kufanyika, tafadhali naomba kamiti andalizi na county government ikiongozwa na Amason Jeffah Kingi na county secretary na chairman na county waandalizi wa hii project, I swear to the God, nitakwenda High Court. Mkinishinda High Court, tutakwenda mpaka Supreme Court. Lazima wapawe kipaumbele hawa walioko front of the beach, front of the beach wapawe kipaumbele wa hii project. Sina mengi ya kusema. Jina langu naitwa Jamal Muhammad Sheikh Amini, in short maarufu Jamal Sheikh, former National Treasurer, Grand National Union Party of Kenya. Nasema one country, one nation, one people. Kwa Waislamu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe na nyinyi. Amen, amen, amen. Thanks a lot, thanks a lot.